Mbele zako asubuhi ya leo tukiomba kusamehewa makosa yetu, ambao kila wakati Bwana watoto wako tunakutenda dhambi, tunatenda uovu, tunatenda makosa kwa kujua ama kwa kutokujua, pengine hata kutokutimiza wajibu kwetu. Kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, itutakase uovu wetu, tuoshe makosa yetu. Baba, kwa rehema zako na fadhili zako uendelee kuturehemu, uendelee kutusamehe, uendelee kutufutia makosa yetu. E Bwana, damu yako ni ya thamani kubwa mno. Damu yako ilipomwagika ikapata nguvu ya kusafisha na kuondoa kila aina ya ubaya, uchafu, uovu, dhambi, makosa. Bwana Yesu, kwa neema yako, damu yako ni ya thamani sana kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya wanyama, kuliko damu ya makafara. Baba, kwa rehema zako tuko mbele zako watoto wako. Wengine hawa wanatufuatilia kwa njia ya mitandao. Bwana Yesu, kwa neema yako tunakukaribisha sasa asubuhi ya leo. Kaendelea kusema pamoja na kusanyiko lako, kaseme na watu wako. E Bwana, ni siku ya sita ya maombi yetu ambao Bwana kwa neema yako umetuita ili tutafute uso wako kwa majira haya, tafute neema yako kwa majira haya, tuitafute amani kwa majira haya, tafute uponyaji kwa majira haya, tafute uthibitisho kwa majira haya, tupate kujaa nguvu na kuvikwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu kwa majira haya. Baba, rehema zako na fadhili zako ziendelee kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Ni mwaka wa kuijaza nchi. Baba, kwa rehema zako tusaidie sasa, kwa ule uviko wa Roho wako Mtakatifu, kwa ule ujazo wa Roho wako Mtakatifu, kwa ile neema ya Roho wako Mtakatifu ambayo Bwana, kama ambavyo kanisa la kwanza uliweza kuachilia Roho wako Mtakatifu akamiminika kama moto, kama ndimi za moto, watu wakaanza kupaza sauti zao kwa lugha nyingine kutoka kwako Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ndiye Mungu unayegawa vipawa na kalama kwa kadri Roho wako Mtakatifu apendavyo. Bwana Yesu, tunakutukuza mno, tunakuinua mno, Mfalme wa amani. Ni asubuhi njema iliyokupendeza machoni pako, e Bwana. Watoto wako katupa neema ya kuweza kusimama mahali hapa, e Bwana, kulisifu jina lako, e Bwana, kuliabudu jina lako, e Bwana. Ikawe ni asubuhi yenye nguvu, ni asubuhi yenye uweza, ni asubuhi yenye baraka, ni asubuhi ambayo Bwana itatufanya tuendelee kuwa na vicheko ndani ya mioyo yetu, e Bwana. Tunatufanya ni asubuhi itakayoendelea kutufanya tuwe na amani na furaha katikati ya mioyo yetu. Baba, tunahitaji changamko ndani ya mioyo yetu, tunahitaji nguvu zako Bwana, kwa Roho wako Mtakatifu aliye kiongozi. Tunahitaji nguvu yako Bwana, kwa Roho Mtakatifu atakayekaa juu yetu na kutujaza nguvu kwa wiki hizi tatu, e Bwana. Baba, tukaendelee kutafuta uso wako Baba, endelee kuachilia shauku ndani ya mioyo yetu, ili jina lako Bwana liendelee kutukuzwa katikati ya mataifa. Baba, tunakushukuru mno. Ni wakati ambao Bwana na kwenda kulisikia neno lako la uzima. Mtumishi wako kamtumie kama ambavyo Bwana upendavyo kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakushukuru mno kwa namna ambavyo unaendelea kumtumia tangu Jumatatu na mpaka leo, e Bwana, unaendelea kuhusika pamoja naye kwa ajili ya utukufu wako. Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu akawe juu yake sasa, akimwongoza kuyanena yale yatokayo kwako. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Jina lako liendelee kutukuzwa na kutakaswa pia. Mama Urisaka, Baba, uinuliwe kwa namna ambavyo Bwana unaweza kututumia watoto wako na watumishi wako. Baba, katufungue masikio yetu ya ndani tukapate kujua tumaini na wito ambao Bwana umeweza kutuitia katika ulimwengu huu wa sasa. Baba, kwa rehema zako hakuna mwanadamu aliyekuja duniani hapa Bwana pasipo ruhusa kutoka kwako, pasipo kusudi kutoka kwako. Najua kila mwanadamu awaye yote mwenye mwili, kwa sababu wewe ni Mungu wa wote wenye mwili.
Baba, ninajua kila mwanadamu ambaye ulimtuma kuja duniani hapa analo kusudi la kufanya, analo jambo la kutenda, analo jambo la kujisifu kwako, kwa maana Bwana umemtuma ili akaijaze nchi kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu tunamkaribisha sasa, akatufundishe, akatupe hekima kutoka kwako. Baba, nchi hii uweza una wewe na nguvu zina wewe. Tunarudisha sifa na utukufu kwako, kwa kuwa Bwana utakwenda kutusaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kanisa tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ni asubuhi nyingine tena ambayo tukae. Ni asubuhi nyingine tena ambayo Bwana ametupa kibali ili tuweze kuendelea kusikia na kusikia na kusikia neno linalotoka kwake, kwa sababu mwanadamu hawezi tu kuishi kwa mkate, kama ambavyo maandiko yanasema ataendelea kuishi kwa kila neno linaloendelea kutoka kinywani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeendelea na mfululizo wa maombi ya siku 21 na leo ni siku yetu ya 6 ya maombi, tukiendelea kujifunza umuhimu wa maombi, tukiendelea kujifunza umuhimu wa kwenda mbele za Bwana, kutafuta uso wa Bwana na mambo kadha wa kadha. Jana tuliongelea habari ya aina ya maombi ya vikundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema maombi ya vikundi kibibilia ni maombi yanayofanywa na waumini waliokusanyika kwa pamoja kwa msingi wa mafundisho ya Biblia. Haya ni maombi ya pamoja ambapo waamini wanakutana kwa kusudi la kumwomba Mungu. Naamini tumekutana hapa kwa kusudi la kumwomba Mungu. Amen. Na si kumwomba Mungu tu, tutamsifu Mungu, tutamshukuru Mungu na kuombea watu wengine kulingana na mahitaji yao katika jamii, katika kanisa na maeneo kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana tulijifunza aina ya maombi ya vikundi na umuhimu wake unavyoweza kutusaidia sisi ambapo tunaweza kukusanyika mbele za Bwana kama vikundi na kuendelea kutafuta uso wa Bwana. Kuna umuhimu mkubwa sana, kama ambavyo tuliona kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa kwanza na mpaka ule mstari wa 3. Maandiko yanatuambia kwenye lile kanisa la kwanza kule Antiokia kulikuwa na manabii, kulikuwa na walimu, kulikuwa na wana wa Herode, lakini pia alikuwepo Barnaba pamoja na Sauli. Hawa watu walikuwa wakimfanyia Mungu ibada na kuomba pamoja na kufunga, kama ambavyo sisi tumefunga kwa siku 21 kwa lengo la kutafuta uso wa Bwana. Lakini walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada na kuendelea kuomba katika maombi yale ya mfungo, Biblia haijatuambia kwamba wao walifunga kwa siku ngapi. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu akashuka akasema na hilo kusanyiko ya kwamba wamtengee Barnaba pamoja na Sauli kwa ile kazi ambayo waliitiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaanza kuona umuhimu wa maombi ya vikundi kwa namna ambavyo wanamfanya Roho Mtakatifu aweze kushuka katikati ya kusanyiko na kuzungumza na kusanyiko kwa habari ya kile ambacho Roho Mtakatifu alikusudia akiseme katikati ya kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuliendelea kuona kwamba maombi ya vikundi kwenye kile kitabu cha Danieli ile sura ya pili tunaona mfalme Nebukadneza ameota ndoto, lakini baada ya kuota ile ndoto Biblia inasema lile neno likamuondoka, ama ile ndoto ikapotea, akaisahau. Akawatafuta wale ambao walikuwa wanaamini wale waganga wa kienyeji katika ufalme wake wanaweza wakamtafasiria ile ndoto, na wale wenye hekima katika ufalme wake Aliamini kwamba watamtafsiria ile ndoto. Alipowapelekea ile ndoto, wale watu wakasema, kwa kweli jambo hili hatuwezi kutafasiri kwa sababu isipokuwa roho za miungu wanaweza wakafanyaje wakatafasiri siri hii. Lakini katika ule ufalme hawakuwa wamejulikana sana kina Danieli, Meshaki, kina Shadraka na Abednego, hawalikuwa hawajajulikana sana. Lakini mfalme baada ya kughadhabika, kushindwa kutafasiriwa ile ndoto, akatangaza kwamba wale wenye hekima wote wa Babeli pamoja na waganga wasipoweza kumfafanulia ile tafasiri ya ile ndoto, alitangaza kuwachinja, kuwakatakata mapanga. Ndipo likatoka tamko sasa kwamba watakatakata mapanga mpaka na wale waliohamishwa kutoka kule Yerusalemu kuja pale kama wakimbizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Danieli aliposikia lile tangazo akaomba ruhusa ya kuingia kwa mfalme Nebukadneza kumwomba wampe muda ili aweze kuitafuta tafasiri kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli aliposikia zile taarifa akaenda akaomba ruhusa, na kweli akapewa ruhusa ya kuweza kutafuta ile tafasiri. Lakini Danieli aligundua tafasiri ile hawezi kuipata yeye kama Danieli peke yake. Ilibidi awaalike kina Meshaki, kina Shadraka, wakaungana wote kwa pamoja, wakautafuta uso wa Mungu. Na maandiko hayajatuambia walifunga kwa siku ngapi, waliutafuta uso wa Mungu kwa siku ngapi. Lakini maandiko yanasema siku wa siku Danieli alipolala, ndipo Mungu akamsemesha kwa njia ya ndoto, akamweleza ile tafasiri ya kile alichokiona mfalme Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hapo mnaanza kuona umuhimu sasa wa maombi ya vikundi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maombi ya vikundi yanasaidia sana. Na tukaona tena kipindi kile Bwana Yesu anakwenda mlima wa Mizeituni kwenda kuomba kabla hajaenda msalabani. Maandiko yanatuambia Yesu Kristo ilifika mahali roho yake ikawa na huzuni kiasi cha kufa. Akawachukua wale wanafunzi wake ili waende wakaombe. Walipofika pale akawaambia, ketini hapa muweze kuomba pamoja nami, kwa sababu roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Lakini wale wanafunzi wale watatu, Yohana pamoja na wenzake na Petro na wenzake, hawakuweza kuomba kwa mzigo ili kumsaidia Yesu aweze kuvuka lile jaribu ambalo alikuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kuna muda ilifika akawakuta wamelala. Akarudi tena akaomba, akawakuta wamelala. Akawaambia, ndugu zangu, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja tu. Lakini akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Tafasiri hii inatupa kwamba maombi ya vikundi, wana vikundi wanapokutanika kuomba Mungu, Mungu huwa anawaepusha na ile kazi ya kuwaingiza kwenye majaribu yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa kwenye mfumo. Kwa nini? Kumbe Mungu naye ana kawaida, akiombwa kibali na shetani huwa hana option ya sisi kutuingiza kwenye majaribu. Ndio maana sala ya Baba yetu wa mbinguni inasema hivi, usitutie majaribuni bali utuokoe na nani? Kwani anayetutia kwenye majaribu ni nani? Ni Mungu. Baada ya shetani kwenda kuomba kibali kwamba naomba hawa wanafunzi wako niwapepete kama ngano. Si mnakumbuka kuna maandiko yanatuambia Yesu kipindi kile sasa anataka kwenda kwa baba yake, anamwambia Petro, anamwambia hivi, shetani ametaka sana kuwapepeta kama ngano, lakini wewe Petro nimekuombea. Unaona, nimefanyaje? Nimekuombea ili na wewe utakapoongoka uwaimarishe na hao wenzako. Na kweli waliingia kwenye jaribu wale wanafunzi, shetani akawapepeta kama ngano. Ndio maana sasa tunaambiwa kwenye ile sala ya Baba yetu, usitutie kwenye majaribu bali utuokoe na yule mwovu. Hebu jifikirie wewe, tangu mwaka umeanza Ushawaambia kweli Mungu katika ratiba yake ya kukujaribu wewe? Ulishafika mahali ukamwambia Mungu usinitie kwenye majaribu yasiyokuwa ya msingi. Manake huwezi kukwepa jaribu. Lazima jaribu litakuja, lakini kuna majaribu mengine ambayo kwa kweli hayajakusudiwa kuja kwetu. Ndio maana Mungu anasema omba ili usije ukaingia wapi? Majaribuni. Roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaendelea leo na hiyo hiyo umuhimu wa kujua maombi ya vikundi huwa yanasababisha kitu gani. Control, tuangalie kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa kwanza na mpaka mstari wa 5. Tutakuwa tunaendelea kusoma huko tuone umuhimu. Angalia anachosema hapo sasa. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 anasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Herode huwa na kawaida ya kunyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Angalia mstari wa pili, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Kanisa lilikuwa limelala, halielewi nini lifanye. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Endelea. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari unaofuata, basi Petro akalindwa gerezani. Hebu sema, basi Petro akalindwa gerezani. Angalia kipengele kinachofuata. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa hiyo maombi ya vikundi, naomba uelewe umuhimu wa maombi ya vikundi. Tunapokusanyika mahali hapa, kama kuna watu wamefungwa kwenye vifungo, aidha ni vifungo vya kiroho au vifungo hivi vya kimwili, Biblia inasema kanisa linapoendelea kumwomba Mungu kama kikundi, kama jumuiya, kwa habari ya watu waliofungwa, Mungu huwa anawafungua watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anawafungua watu hao. Yawezekana wamefungwa kwenye vifungo vya ndoa zao, wamefungwa kwenye vifungo vya umasikini, wamefungwa kwenye vifungo vya magonjwa, wamefungwa kwenye vifungo vya ukiwete. Hayo yote tunapomwomba Mungu kama kikundi kwa juhudi, Mungu huwa anawafungua. Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa la kwanza lilipoomba kwa juhudi, Biblia inatuambia malaika alikuja akamtoa Petro katikati ya vifungo vya askari vikosi vinne vinne, na akawa huru kabisa. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya ile sura 42 mstari wa 22 anasema watu, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wamewekwa kwenye magereza, hapana asemaye okoa wala hapana asemaye rudisha. Nasi tunasema kwa wiki hii tutaomba kama maombi ya vikundi, wale waliofungwa, waliokamatwa, waliowekwa kwenye vifungo mbalimbali, wakafichwa kwenye magereza, tutakwenda kumwambia Mungu okoa. Tutakwenda kumwambia Mungu rejesha vitu vyao vilivyoibiwa, na Mungu atafanya, kwa sababu anaona umuhimu wa watu wanapokusanyika kuutafuta uso wa Bwana, na Mungu huwa anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalizie tena kile kitabu cha Zaburi ile ya 107 ule mstari wa 19 na ule mstari wa 20. Uone umuhimu wa maombi ya vikundi. Mwambie jirani yako, wewe ni wa muhimu sana tunapounganika hivi kwa pamoja. Na wewe unayetufuatilia online, hii ni wa muhimu sana mnapotufuatilia kwa pamoja. Angalia ile Zaburi ya 107 ule mstari wa 19. Maandiko yanasema wakamlilia Bwana, sio akamlilia.
Si umeona hapo eh? Hilo andiko linaposema wakamlilia Bwana, inatuonyesha kwamba hakuwa mtu mmoja. Tunaelewana vizuri? Wenyewe mnaosoma Kiswahili si mnaelewa? Anaposema wakamlilia, kama angekuwa ni mmoja angesema hivi, akamlilia Bwana. Sio, si ndivyo ilivyo mwalimu? Wanasema kwamba wakamlilia, lakini kama angekuwa anamaanisha mtu mmoja angesema akamlilia Bwana katika dhiki zake. Kwani singeeleweka? Singeeleweka. Lakini hapa inatupa kabisa ni kikundi cha watu zaidi ya mmoja. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akafanyaje? Akawaponya na shida zao. Angalia ule mstari unaofuata, mstari wa 20. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku 21 za kumlilia Bwana. Tutakapoenda kumlilia Bwana, Bwana atalituma neno lake kukutoa kwenye maangamizi ya ndoa, kukutoa kwenye maangamizi ya magonjwa, kukutoa kwenye maangamizi ya dhiki, kukutoa kwenye maangamizi ya misiba, kukutoa kwenye maangamizi ya roho za mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapomlingana Bwana na kumlilia Bwana, lazima Bwana atatuma neno kulingana na mtu na mahitaji yake. Lazima atatuma neno kwa sababu anaelewa umuhimu wa maombi ya vikundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu aliyetutengenezea hili neno la kuweza kutembea kwa njia ya maombi ya usiku 21. Kutufundisha kwamba kuna umuhimu wa maombi ya mtu binafsi. Kwa maana huyu mtu anatakiwa atengeneze fellowship na Mungu wake. Lakini pamoja na hayo, tunao wajibu tena wa kukutana kama vikundi vya maombi, ili tukitapomlilia Bwana, Bwana anasikia na kutuponya. Lakini hawezi kutuponya tu, ni lazima atatuma neno lake kututoa kwenye shida, kututoa kwenye mauti, kututoa kwenye laana, kututoa kwenye mambo kadha wa kadha, ili tusimame katika kweli ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tuangalie kile kitabu cha Kutoka tena, mfano wa mwisho huu sasa. Kitabu cha Kutoka ile sura ya pili, tuanzie ule mstari wa 23 na mpaka ule mstari wa 25. Kitabu cha Kutoka. Uone tena umuhimu wa maombi ya vikundi. Kitabu cha Kutoka, control, ile sura ya pili, mstari wa 23. Tusome wote sasa kwa pamoja, muangalie hapo kilichoandikwa. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli. Hebu sema wana wa Israeli. Kama ni mmoja angesema mwana wa Israeli, si ndio? Angesema mwana wa, lakini hawa ni wengi. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, angesema akalia, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Aendelee ule mstari wa 24. Anasema Mungu akafanyaje? Hivi toka tumeanza kujifunza, mmesikia Mungu anakataa? Mmesikia Mungu anakataa maombi? Angalia sasa hapa, Mungu akasikia kuugua kwao. Alivyosikia kuugua kwao, kilichofuata anasema Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ule mstari wa 25. Mungu akafanyaje? Akawaona wana wa nani? Wa Israeli. Na Mungu akawaangalia. Tuwekee hiyo hiyo kitabu Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 7. Tuone majibu ya Mungu sasa. Kweli Mungu akasikia. Hebu ona majibu ya Mungu anapojibu sasa. Angalia ule Kutoka mstari wa sura ya 3 mstari wa 7 anasema Bwana akasema, hey. Akasemaje? Hakika nimeyaona. Mungu anapotumia neno hakika, anaapa kwa nafsi yake Kwamba hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Hebu endelea mstari unaofuata. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ehe, akaendelea kusemaje? Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia tena, nimeyaona hayo mateso yao ambayo Wamisri wanawatesa. Pigie Bwana Yesu makofi. Ni siku 21 za kumlilia Bwana. Tutakapomlilia Bwana, akisikia mateso tunayoyapitia, akisikia dhiki tunazozipitia, anachotaka asikie kilio chako ndani ya siku 21. Atakaposikia kilio cha siku 21, Mungu yuko tayari kukufuta mateso yako. Mungu yuko tayari kukuponya, maana ameahidi atashuka. Alivyoshuka akapita kwa mtumishi wake Musa, akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watoto wangu, mateso yao kwa sababu ya wasimamizi wao, nami nimeshuka. Nataka nikwambie mwezi huu na siku hizi 21 Mungu atakwenda kushughulika na wasimamizi katika nyumba yako, na wasimamizi katika kazi yako, na wasimamizi kwenye kampuni yako, na wasimamizi kwenye biashara yako. Atakaposhughulika, uwe na maana ya kwamba Mungu atakutoa. Atakapokutoa atakupeleka kwenye nchi ya ahadi. Na neno letu tulionalo wiki hii ama mwaka huu ni mwaka wa kuijaza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana kila wakati kutengeneza fellowship na watu, utafute uso wa Bwana. Unajua maombi mengine ni kweli unaweza kumtafuta Mungu wewe binafsi kama binafsi. Kuna wakati unaweza kafika mahali ukakata tamaa kumtafuta Mungu, lakini unapokutana na wenzako unatiwa nguvu. Wamngojea Bwana, ile Isaya ile sura ya 40 mstari wa 29, si ndio tulisoma juzi? Au tuirudie tena? Isaya 40 mstari wa 29. Inasemaje? Wamngojea Bwana, si ndio? Ndio, si ndio hiyo Isaya? Au sio yenyewe? Wapa nguvu wafanyaje? Wazimiao. Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na nini? Na uwezo. Unapokutana hivi tunapata nguvu. Kila mtu anashare na mwenzake na nini, Roho Mtakatifu anapata kusambaza nguvu zake, kama ambavyo tunaendelea na somo la kujazwa na kuvikwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise team, piteni mbele tumuombe Mungu, tuimbe, tumwabudu Mungu kwa kifupi. Nzeni tumuombe Mungu sasa. Maombi ya vikundi ni ya msingi sana. Sasa Mungu anakutaka asubuhi ya leo, paza sauti yako. Kuna watu wamefungwa magerezani, Mungu anaweza akawatoa. Na kuna watu wana shida, wana maangamizi, wana mateso, Mungu atashuka, atalituma neno lake kuwatoa huko. Lakini pia tunataka tumkumbushe Mungu kwa habari ya mateso na wasimamizi wetu tulio nao katika maisha yetu, katika jamii tunayozunguka. Kuna watu wanateswa na wasimamizi wao. Kuna watu wanateseka na mabosi zao. Kuna watu wanateseka, wanatumikishwa kwa ukali. Lakini leo takapoenda kumlilia Bwana kwa siku hizi 21, hakika Mungu atasikia maombi yetu, atasikia vilio vyetu. Na akisikia vilio, maandiko anasema huwa anashuka kuja kutusaidia. Yes. Ndio.
Hallelujah. Nikilia Yawe wanisaidia, nikilia Yawe wanisaidia, msaada wangu huwezi kushindwa, msaada wangu huwezi kushindwa. Nikilia Yawe
Paza sauti yako kama ambavyo kanisa la kwanza lilivyogundua ya kwamba Yakobo ameuawa, amekatwa kichwa na mfalme Herode, lakini walipoona tena imempendeza, akakamatwa na Petro akatiwa gerezani. Kanisa lilipochukua jukumu la kuomba kwa juhudi, maandiko yanasema Petro alitoka gerezani. Baba Mtakatifu, Mungu uishie mahali pa juu, kwa neno lako unalotuambia, lakini kuna watu hawa wameibiwa, watu hao wamefichwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wamewekwa kwenye magereza. Mungu, hakuna asemaye okoa na hakuna asemaye rudisha. E Baba, asubuhi ya leo sisi tumepatikana watoto wako kama kikundi, kama jamii ambayo Bwana imekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wako. Tunajua kuna watu wamekamatwa, wamefungwa kwenye magereza, magereza ya kiroho na magereza ya kimwili. Baba, kwa rehema na fadhili zako tunaomba waokoe kwenye magereza ya kiroho, tunaomba waokoe kwenye magereza ya kimwili, e Bwana, ili jina lako liendelee kutukuzwa, mfalme wa amani. Na pia lakini pia pamoja na hayo, kama ambavyo Bwana ulisema nitakurejesha afya katika mwili wako, katika roho yako na nafsi yako, na kukuponya jeraha zako, e Bwana. Nasi tunaomba kwa wafungwa hawa, e Bwana, uwaponye na kuwarejeshea afya zao, kuwarejeshea amani zao, kuwarejeshea furaha zao, na kuwaponya majeraha waliokuwa nayo kwa sababu ya kufungwa kwao, kwa sababu ya kukamatwa kwao. E Baba, kwa neema yako tunaomba Bwana wafungue masikini waliofungwa kwenye vifungo vya umasikini. Nasi tunaomba e Bwana uwafungue watu wako, e Bwana, waliofungwa kwenye vifungo vya magonjwa. Baba, wafungue, wamefungwa e Bwana. Baba, wafungue kama ambavyo ulimfungua Petro mtumishi wako akawa hai, akaendelea kufanya kazi yako sawa sawa na kusudi lako, e Bwana. Nasi tunaomba wafungue Bwana kutoka kwenye magereza, magereza umasikini, magereza ya utasa, magereza ya kila namna, e Bwana, magereza ya dhiki, magereza ya shida, magereza ya magonjwa, magereza ya udhaifu wa kila aina. E Bwana, tunaomba neema yako, e Bwana. Baba, hujawahi kukataa kusikia maombi ya watakatifu wako. Kila tunaposoma maandiko, wanapokutafuta Bwana watu wako, Baba unasikia na kutenda. Nasi tunaamini ya kwamba Bwana, kwa maombi ya siku 21 haya, e Bwana, tunaachilia neema ya ushindi katikati ya wafungwa walioko magerezani. Tunaachilia neema ya ushindi katikati ya wafungwa walioko gerezani, magereza ya kiroho, magereza ya kimwili. Baba, tunaachilia ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Tunaachilia ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Na kama Bwana ulivyosema ya kwamba Roho wako Mtakatifu alipokuja juu yako akakupa neema ya kutangaza habari njema za ufalme, lakini sio habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwafungua waliofungwa. Kazi yako e Bwana ilikuwa ni kuwafungua waliofungwa, nasi tunatamka kwa mamlaka uliotupa e Bwana, tunawafungua wagonjwa hawa, tunawafungua wafungwa hawa, haijalishi wamefungwa katika vikundi, vifungo vya aina gani. Baba, tunaachilia neema yako, tunaachilia neema yako na kutangaza uhuru wa kufunguliwa kwao, na kutangaza uhuru wa kufunguliwa kwao kuanzia sasa. O Baba, ukawarejeshee amani katika ndoa zao. Wengine wamefungwa katika ndoa zao, wamefungwa kwenye maskini, wamefungwa kwenye utasa, ndoa zao hazina amani. Baba, wafungue, fungue baba yule, fungue mama yule, fungue kijana yule, fungue binti yule kutoka kwenye vifungo vya kukosa kazi, vifungo vya kukosa ajira, vifungo oh Baba vya umasikini na ulemavu wa kila aina. Baba, tunatamka kuwafungulia sasa, tunatamka kuwafungua sasa, tunawatamka kuwafungua sasa, kama ambavyo ulitupa mamlaka ya kuwafungua wagonjwa, kuwafungua waliofungwa, kuwafungua wagonjwa, kuwafungua waliofungwa kutoka kwenye magereza ya utasa ya kila aina. Baba, tunawafungua katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Ni asubuhi ambayo Bwana umetupa neema ya kukusanyika mahali hapa, e Bwana, kama ambavyo wale waliokusanyika kwenye kitabu cha Zaburi wakakulilia wewe Bwana, lakini Bwana uliposikia kilio chao ukalituma neno lako kuwatoa kwenye maangamizi. Baba, kwa rehema zako na fadhili Watoto wako tuko hapa e Bwana. Wengine wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanalia na mateso mbalimbali, wanalia na mateso mbalimbali, wanalia na dhiki mbalimbali, wanalia na maangamizi mbalimbali. Baba, kama ulivyolituma neno lako, nasi tunaomba asubuhi ya leo kwa kila mmoja mmoja kwa kadiri ya mahitaji yake. Baba, ninaomba ulitume neno lako sasa, maana ukilituma neno lako Bwana ulituambia halitakurudia bure mpaka limeyakamilisha yale yote ambayo Bwana alikusudia kwa ajili ya utukufu wako. Tuko tayari kulipokea neno lako ili litutoe kwenye maangamizi. Tuko tayari kupokea neno lako litutoe kwenye masikini. Tuko tayari kulipokea neno lako litutoe kwenye utasa. Tuko tayari kulipokea neno lako Bwana ili lituimarishe. Tuko tayari kulipokea neno lako Bwana ili tufanye kuwa hai, tuendelee kuijaza nchi katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, kwa neema yako wana wa Israeli walipolia baada ya siku zile nyingi, wakalia kwa sababu ya ule mfalme aliyekuwa akiwatesa. Baada ya kufa Yusufu mfalme, Baba, kwa rehema zako Bwana, wakakulilia katika shida zao, wakalia katika ziki zao, kwa sababu ya utumwa, kwa sababu ya wasimamizi wao, kwa sababu ya mateso ambao walikuwa yapitia. Lakini maandiko yanatuambia uliposikia kilio chao, Mungu ulikumbuka agano uliolifanya na Ibrahimu mtumishi wako, Isaka pamoja na Yakobo. Baba, naomba kwa neema yako, nasi watoto wako ni uzao wa Ibrahimu, e Bwana, tunalia kwa habari ya mateso kwa sababu ya wasimamizi wetu katika kampuni tulizo nazo, katika biashara tulizo nazo, katika huduma tulizo nazo. Kuna wasimamizi wanaotutumikisha Bwana pasipokuwa na kufata haki na sheria zilizowekwa kwa misingi ya mujibu wa katiba zilizowekwa na miongozo mbalimbali, lakini wameamua tu kututesa kwa sababu ya nia zao na shauku zao na utashi wao. Lakini Bwana umetuambia utatutoa utakaposikia kilio cha watu wako na watoto wako. Uko tayari kuyaona machozi yao, na sio kuyaona machozi yao, umeahidi ya kwamba utashuka ili kuwatoa kwenye maangamizi yao, na sio kuwatoa tu, e Bwana, umeahidi ya kwamba utatuangalia na utatuona, kwa maana ya kwamba Bwana utaona kwamba tunastahili kwenda wapi, kuwekwa wapi, kuwekwa wapi, kwa sababu tumecheleweshwa kwa sababu ya wasimamizi, tumecheleweshwa kwa sababu ya mateso, tumecheleweshwa kwa sababu ya magonjwa, tumecheleweshwa kwa sababu ya utasa, tumecheleweshwa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo hayapo kwenye mfumo wako, hayapo kwenye mpango wako. Lakini kwa neno lako Bwana tunakusihi e Bwana, ukashuke, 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 ukashuke katikati ya kanisa lako na kutuokoa na kututoa kwenye maangamizi tulio nayo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Tunakuinua Bwana, tunakushangilia Bwana kwa sababu ya ukuu wako na sababu ya neema yako e Bwana. Tunatambua Bwana kwa rehema zako na fadhili zako unapenda kujihuzurisha kwa watu wako wanapokusanyika wawili watatu. Baba, unasema na wewe uko katikati yetu e Bwana. Tunatambua Bwana uwepo wako ulioko mahali hapa, tunatambua malaika walioko mahali hapa Bwana, tunatambua upako wa uponyaji ulioko mahali hapa, tunatambua upako wa kutufungua kutoka kwenye magereza uko hapa e Bwana. Tunatambua neno lako liko mahali hapa Bwana kututoa kwenye maangamizi. Baba, pokea sifa na shukurani kwa uweza na nguvu zako e Bwana. Lakini sio hivyo tu e Bwana, ulituambia kabla ya mambo yote unataka dua, sala, maombezi na shukurani kwa ajili ya watu wote, watu wenye mamlaka, watu wafalme, ili Bwana tuweze kuishi maisha yenye utulivu. Nasi asubuhi ya leo tunamnyanyua na kumwinua katikati ya madhabahu yako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wote na manaibu waziri, wakurugenzi wote, makatibu wakuu wote, makatibu wasaidizi wote, Baba, viongozi wa chama na serikali, iwe ni wakuu wa mikoa, makatibu tawala Bwana, iwe ni wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote Bwana, iwe ni makatibu tarafa, makatibu kata, wenye viti wa serikali za mitaa na wakuu wa nyumba zote e Bwana, wa nyumba kumi kumi, pamoja na wakuu wa kaya zote.
Baba, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba hekima itokayo kwako kwa ajili ya uongozi ulioko sasa, kwa ajili ya mamlaka iliyoko kwako sasa, na kwamba ulituambia kila nafsi itaendelea kutii mamlaka, na hata hii mamlaka iliyopo inatoka kwako, na ukatuambia kwamba hao uliowaweka juu ya mamlaka ni watumishi wako Bwana kwetu sisi kwa ajili ya mema. Tunahitaji kupata mema katika nchi hii, tunahitaji kupata mema kwenye familia zetu, tunahitaji kupata mema kwenye kanisa letu, tunahitaji kupata mema katika kampuni zetu, tunahitaji kupata mema kwenye biashara zetu, tunahitaji kupata mifumo ya kuweza kutusaidia katika wizara mbalimbali ambazo Bwana zimewekwa katika nchi hii ya Tanzania ili kuweza kuoperate Baba kwa rehema na fadhili zako. Tena Bwana, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunaweka uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. E Bwana, oh, Oktoba, sikia, tunahitaji amani, tunahitaji amani, tunahitaji uchaguzi ulio na amani. Tunakusemesha Oktoba, Oktoba, mwezi Oktoba tunakusemesha. Sikia, mwezi Oktoba ni wewe umebeba jukumu la kubeba uchaguzi, uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamchagua rais, tutamchagua makamu wa rais, oh Baba, tutawachagua wabunge, tutawachagua madiwani. Oh, mwezi Oktoba, sikia, tunahitaji amani, tunahitaji amani. Na miezi ya kampeni, msikie neno la Bwana. Miezi ya kampeni, msikie neno la Bwana. Tunalituma neno la Bwana mwezi wa 8, mwezi wa 9, iwe ni mwezi wa 7, sikia neno la Bwana mwezi wa 7, sikia neno la Bwana mwezi wa 8, sikia neno la Bwana mwezi wa 9 na wa 10. Kuna kampeni zitapigwa mwaka huu, kuna kampeni zitapigwa mwaka huu. Tunaomba wewe mwezi wa 7, wewe mwezi wa 8, wewe mwezi wa 9, sikia neno la Bwana. Kampeni hizi zikawe ni kampeni za wezi, za uwazi na uhuru. Kampeni hizi zisiwe na machafuko. Kampeni hizi hatuhitaji kuona watu wakimwaga damu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana, endelea kusema na Bwana. Paza sauti yako mbele za Bwana. Hata wewe unayetusikiliza kwa njia ya mitandao, omba pamoja nasi, omba pamoja nasi. Kuna jambo ambalo Mungu analitenda katikati ya maisha yako, katikati ya ndoa yako, katikati ya uchumi wako, katikati ya afya yako. Oh, kuna jambo ambalo Mungu atakwenda kulifanya asubuhi ya leo. Oh, Yesu yuko mahali hapa na anasikia mahitaji yako, anasikia maombi yako, anasikia dua yako, anasikia sala yako, anasikia maombezi yako. Oh Baba, kwa neema yako tunawainua maaskofu wetu, e Bwana, endelea kuwapa hekima na maarifa. Tunawainua e Bwana wachungaji wote, e Baba, kwa hekima itokayo kwako endelea kuwasaidia. Tunawainua Baba wainjilisti wote Baba, kwa neema yako endelea kuwasaidia. Oh Baba, tunawainua makatibu wote kwa neema yako endelea kuwasaidia. Oh Baba, tunawainua viongozi wote wa idara mbalimbali, viongozi wa jumuiya Baba, tunawaleta mikononi mwako. Hekima itokayo kwako, maarifa itokayo kwako Baba, endelea kuachilia katikati yao. Wanalo jukumu kubwa la kuliongoza kanisa lako, lakini pia sio hivyo wewe Bwana. Biblia inatuambia ukawatoa wengine kwa mitume, wengine kwa manabii, wengine kwa wainjilisti, wengine kwa wachungaji na wengine kwa walimu, kwa kusudi moja la kuwakamilisha watakatifu wako, hata mwili wako Yesu Kristo upate kujengwa. Baba, kwa neema yako makundi haya matano, e Bwana, tunaomba hekima yako Bwana kwa watumishi wako mitume. Mitume watapofundisha na kuhubiri neno lako, tunajua Kristo anaumbika ndani ya mioyo ya watu wako Baba. Tunaona nabii anaposimama kufundisha na kuhubiri, tunaona Kristo anafunuliwa ndani ya mioyo ya watu wako. Oh Baba, tunaona mwinjilisti anapohubiri habari njema za ufalme wako, watu wako wanasikia habari njema, wanaokolewa, wanakuamini kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Oh Baba, tunaona kwamba mchungaji anapohubiri na kufundisha, tunaona kanisa linakula linashiba kabisa, linakula linashiba kabisa. Oh, tunapomuona mwalimu anafundisha, aidha na kufundisha na kuhubiri, tunaona Kristo Yanaeleweka ndani ya mioyo ya watu wako. Nasi tunaomba kwa neema yako Bwana, lakini mambo hayo uliyaweka kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu wako, hata mwili wako Yesu Kristo upate kujengwa. Shukuru Mungu hapo ulipo. Mwambie Bwana nakushukuru mno. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa rehema zako nyingi. Asante kwa kutupendelea kwa siku ya leo. Siku hii ni siku ya 6 ya maombi ya siku 21. Baba, pokea sifa na utukufu. Endelea kusema pamoja nasi. Kuna wengine tutaendelea kutafuta uso wako asubuhi hii, na kuna wengine mchana, kuna wengine jioni. Endelea kuendelea kuwa pamoja nasi e Bwana, tunapoendelea kutafuta uso wako Baba, uendelee kutusikia. Tunarudisha sifa na utukufu kwako, kwa maana Bwana unaendelea kutusaidia. Lihimidiwe jina lako Mfalme. Baba, pokea sifa na utukufu kwa kuwa umetusaidia, kwa kuwa umetusaidia. Nasi tunaamini ya kwamba kwa sawasawa na neno lako unalosema, yale tunayoyaomba tuamini ya kwamba tumeyapokea, na yale tunayoyatamka tuamini ya kwamba yametendeka. Nasi tunaamini ya kwamba yale tuliyoyasema yametokea na yamekuwa ya kwetu. Baba, pokea sifa na utukufu, kama ambavyo ulisema hatupaswi kujisumbua kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, na haja zetu zijulikane na wewe, na ile amani ipitayo akili zote itaendelea kutufadhili na kutuhifadhi sisi katika nia zetu katika Kristo Yesu. Asante Bwana Yesu. Ni wakati mwingine sasa Bwana tunakwenda kukutolea sadaka kwa mioyo yetu ya kupenda. Ninaomba sadaka hii e Bwana, ukaipokee sadaka hii ikapate kibali machoni pako, ukafanyike kwa kumbukumbu lako Bwana. Oh, ukatusaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa msaada wangu.
Tolee sadaka.
Mungu we, huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa msaada wangu. Mungu we, huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa.
Baba, ni kweli msaada wako ni wa msingi na wa muhimu sana katikati ya maisha yetu. Hatuna kimbilio lingine isipokuwa kwako Yesu Kristo uliyekufa msalabani, na baada ya kufa msalabani tulipata ukombozi, tulipata uzima wa milele. Baba, tunakushukuru mno kwa namna ambavyo watoto wako wamekutolea sadaka kwa mioyo yao ya kupenda. Nami naomba Mungu sadaka hii ikapate kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii e Bwana, wafungwa waliofungwa magerezani wakafunguliwe. Kupitia sadaka hii e Bwana, uendelee kulituma neno lako kututoa kwenye maangamizi yote. Kupitia sadaka hii e Bwana, ukakumbuke agano uliolifanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, maana hata sisi ni wa uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Baba, tunakuinua, tunakutukuza mno, kwa maana Bwana utakwenda kutuona na utakwenda kutuangalia sawa sawa na neno lako, na sio kutuangalia tu e Bwana, ulituahidi ya kwamba kwa msimu huu tutatoka na mali mengi. Umetuahidi ya kwamba kwa msimu huu wa 2025 tutakuwa tutaongezeka na kuijaza nchi. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Uhimidiwe Mungu wa pekee wa kweli, pamoja na Kristo Yesu uliyemtuma kwetu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kile ambacho Bwana umekifanya asubuhi ya leo.
Asante hata kwa ajili ya watumishi wako wanaotufuatilia online sasa. Endelea kuwabariki na kuwainua kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nende na amani ya Bwana.